Ulivoniacha, uliniacha ukidhani nitajutia, kumbe ndio kwanza napiga goti kwa familia, nimewakosea, naomba msamaha sitorudia, usinichukulie simple. Naitwa Feza Kessy na unaangalia The Minute Show.
Okay, baada ya kutoa ngoma ya Simple, labda mashabiki wa Feza Kessy watarajie nini, wategemee nini collabo kwa mwaka 2018, tutarajie nini zaidi kutoka kwako?
Simple of course nimemshirikisha Dammy Krane, msanii wa Nigeria, he's very big there. Kwa hiyo wategemee tu nyimbo nyingine nyingi, wategemee kwamba nilikuwa natoaga nyimbo chache. Lakini mwaka huu nataka iwe tofauti, nataka iwe mwaka ambao at least mwaka usiishe sijatoa singles kama tatu at least yani. So hiyo ndo plan. Yeah, kwa hiyo wategemee mziki mzuri na yeah, ningependa pia waendelee kunisupport.
Okay, na kuhusiana na BASATA kufungia nyimbo za wasanii, je, wewe kwa store yako ya mziki ambayo uko nayo unahisi hakutokuwa na misuguano kidogo hivi?
Yani hii issue bana tunamwachia Mungu. Inabidi uwe unapambana sana, unazungumza na Mungu ili at least kama umekosea akukumbushe, hapo mtoto wangu umekosea, so tutaenda sawa tu, tutakaa sawa. Yeah.
Kwa hiyo una ushauri gani labda kwa BASATA kufungia nyimbo za wasanii na videos?
Ushauri not really. Siwezi sema nina ushauri. Sema naweza sema nimeshapenda kwamba sasa hivi kuna mazungumzo kati ya wasanii na BASATA, which is good. Sababu mimi kwangu naona solution ni kwamba tuweze kuwa karibu zaidi ili tujue wapi tunapokosea, vipi tufanye vipi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama guideline. Kwa mfano unasema hii ni kosa, labda usivae hivi, je tuvae vipi? Kwa hiyo kuna guideline fulani. Sababu so kila mtu ambaye anajua this is right, this is wrong, especially kwa sababu imekuja tu sudden pop, ambapo tunasikia kuna kufungiwa hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani tukiweka ile ukaribu na tukiweka professionalism na tukiweka dialogue kwamba tunaweza kuzungumza, tusiwe tunaanza kama tunatishiana kama jinsi Waafrika wanavyoogopa polisi. Unajua, yani Waafrika wanakuwa wanaogopa sana polisi, lakini tukiweka hiyo relationship ikiwa vizuri, then mambo yatakaa sawa. Yeah.
Na kuhusiana na swala zima la album, kumekuwa na wasanii wengi sasa hivi wanatoa album, labda kwa Feza iko vipi?
Tusubirie kwanza. Tusubirie kwanza, tusije tukataka kwa sababu msanii fulani amefanya na wewe unaiga. Kila mtu ana goal zake na malengo zake, na kila mtu anapitia changamoto yake mwenyewe na vitu kama hivyo. Unakuta wengine wana support kiu tofauti. Kwa hiyo kila mtu stick to their lane, nahisi kila mtu atumie nguvu yake anavyoiweza yeye, na kila mtu pia aweze kudeal na muda na supporters wake inavyotakiwa, kwa sababu unaweza kuta supporters labda sana sana wataki album, labda wanataka hivyo. Kwa hiyo ni biashara, kwa hiyo tujue tu jinsi ya kuwa great business people.
Yes, mtazamaji wa The Minute Show, huyo ni Feza Kessy, mtangazaji, mjasiriamali, mwanamuziki pia. Mama Jaydan, Mama J ana ka handsome boy kake kadogodogo kazuri sana. Mtoto wa ujanani eh? Au mtoto wa utotoni?
Wa ujanani.
Mtoto wa ujanani, Mama J. Huyu ni Feza Kessy, najua umejua mawili matatu ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na yeye, na ametoa ngoma mpya. Utakuwa umetisha sana kama ukienda YouTube ukiangalia video yake mpya ya Simple. Simple. Amemshirikisha msanii kutoka Nigeria. Na pia usisahau kusubscribe na kuangalia show yetu ya The Minute Show YouTube at The Minute Show. It's your girl, Mom TZ.